Naamini sasa hivi tunaweza tukaenda kusikia ile rekodi ya nani sijui ya mwaka 2000 na ngapi, Mohamed Machinga sijui goli 25.
Ya magoli mengi. Ndio.
I do believe inaweza ikaenda kuvunjwa kwa sababu una Aziz Ki brother anapasia sana, na kama akijitahidi kutumia nafasi zake PeterShalulile 20 plus goals namuona kabisa kabisa, naziona ashindwe mwenyewe tu.
Inawezekana. Okay. Yeah. Anapasia huyo. Naam. Zinatokea. Zipo kabisa zile pale. Ashindwe mwenyewe. Tunasubiri tuone mwisho wa msimu. Tutakuja kukumbushana. Lakini sisi ni matarajio. Kwa sababu tunaona quality zipo.
Matarajio yes, quality zipo, vitendea kazi vipo, yako yanamfavor kwa asilimia kubwa na
Vifaa vitendea kazi vipo. Mazingira yote yanamfavor. Kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakisubiria, kusubiria kuona performance ya wale wachezaji wa Yanga kwenye game ambayo haina hype kama ilivyokuwa Kariakoo Derby.
yes.
Umeona hicho kitu kikitokeza kwamba okay, sasa hapa hamna net hype to deliver. Umeonaje performance ya wachezaji wapya kwenye game?
Kwanza nimeona performance ambayo sio performance ya kutisha sana compared to the game ya nyuma ya Ngao ya Jamii Kariakoo Derby.
Okay. Ya Kariakoo Derby. Sawa.
Yes.
Okay.
Pia inawezekana ikawa labda fatigue kidogo kwa sababu ya ile intense ambayo waliitumia kwenye game ya Young Africans dhidi ya Simba.
Ilikuwa nzito. Ndio. Sawa.
Yes, ile intensity na kusafiri kidogo na kukosa kidogo muda wa kupumzika.
Yeah.
Kwa hiyo hatukuona ule ubora ambao Young Africans walikuwa nao kwenye game ya Simba ya derby.
Ya derby. Yeah.
Yes. Kitu kingine ambacho nimekiona kwenye game ya Namungo ni unajua bwana, the way unavyo approach this game inategemeana na mpinzani naye anafanyaje.
Yeah. True story.
Ukiangalia Namungo kwa kipindi cha kwanza kwanza waliwaheshimu sana Young Africans sana sana sana, hadi game inaisha bila bila, yani ni jambo kidogo lilikuwa la kushangaza, lakini sio la kushangaza sana kwa sababu wao waliamua kuwaheshimu Young Africans wakabie kuanzia katikati, ni ile mid block, yani walikuwa unajua walikuwa wajiuzi kabisa kwenda kufanya high pressing kwa sababu wanajua Young Africans wana quality kubwa sana.
Yeah. Alikucha wengi sana. Yeah. Ilikuwa kusita pale. Sawa sawa. Na walikuwa
Kwa hiyo ukienda kufanya high pressing, maybe ile level of fitness kwa kuwa wamekuzidi pia technical ability, ukienda kufanya high pressing then wakatoka kwenye mtego wa kuwa pressurized,
kwenye pembeni mwa uwanja. Ndio. Wakamati.
umefungwa, kwa sababu utapress maybe na watu watatu, kwa sababu atapress labda namba 9, winga atasogea kwa pin mafullback, alafu kiungo wako mmoja labda namba 10 atasogea pia.
Wanakwenda. Karibia.
Sasa wakitoka kwenye ule mtego wakapiga nyuma ya kiungo chako, yes, you are dead.
Inabaki line moja tu ya defense. Ni kukimbizana.
Yes, kabisa. Kwa hiyo
Na watu ndio kina Albert.
kwa kipindi cha kwanza
Yeah.
Young Africans
Wali struggle of course kuwafungua.
wali struggle sana, na pia inawezekana ikawa pia ni squad selection.
Wali
I mean ni ile first 11 ile mwalimu kidogo kama kuna kitu alikikosea, sijui niseme alikikosea au kuna kitu alikijaribisha, kwa sababu yes, kwenda na 442,
Yeah. Yes. Kujaribisha is nice. Yeah. Tuseme kujaribisha. Na midfield ya nani? Kama unamkumbuka yule kijana Casemiro.
yes, Casemiro, yes, kwenda na 442 ambayo kwenye wale wanne wa katikati ilikuwa ni flat 4 ile.
Yeah. Okay.
Yes, ilikuwa ni Kangwanda, Max Nzengeli, Duke Abuya na Abdul Nasiri.
So Abdul Nasir.
Yes, Casemiro.
Okay.
Kwa hiyo 442 juu iliwalazimu PeterShalulile na Ismail, PeterShalulile na Ibrahim Toure wacheze as double striker.
Yeah. Na Ibrahim. Okay.
Sasa nini kilikuwa kinakosekana pale hasa hasa kipindi cha kwanza? Ni kwamba wale kucheza double striker inamaanisha wanacheza eneo finyu pale juu, wanacheza padogo.
Padogo. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inawalazimu Namungo kukaba eneo dogo la uwanja.
Okay.
Yes, na ukikaba eneo dogo la uwanja obviously ukiwa effective, kwanza hautumii energy kubwa, haukavi distance kubwa, kwa hiyo itakusaidia kutunza energy na utatumika kwa muda mrefu zaidi.
Okay. Sawa. Energy. Okay.
Yes, kitu ambacho mwalimu alikuja kukibadilisha second half baada ya kumtoa Ismail Toure na kumuingiza Zokwani.
Sawa.
Zokwani mara nyingi anacheza huku pembezoni mwa uwanja.
Ikawa winga kabisa. Anacheza pembeni.
Kwa hiyo baada ya kuingia Zokwani, kocha akarudi kwenye 4-2, akarudi kwenye 4-3-3, ambapo kwenye 4-3-3 yake ilikuwa ni 4-1-2-3.
Ndio. Winga mmoja. 3. Okay.
Yes, winga Zokwani, winga Kangwanda, then namba 9 Shalulile.
Shalulile.
Nini kiliongezeka baada ya Zokwani kuingia? Kustretch safu ya ulinzi ya Namungo.
Walazimike kwenda mbali zaidi.
Yes, kwa hiyo Zokwani akiwa pembeni sana na Albert akiwa pembeni sana, timu ya Namungo pia kwa kweli kwa compact mwanzo.
Sawa sawa. Ndio.
Obvious nayo itafanyaje? Itatanuka, wataadapt, yani watalazimika kutanuka kwa sababu
Wataadapt kwenda nao. Okay.
Wakiendelea kukaa ndani then pembeni kutakuwa na hatari zaidi. Kwa hiyo watatanuka kidogo.
Wataruhusu watu kudrive.
Kule kutanuka kwake kutalazimu kucover distance kubwa, energy ita drop.
Sawa. Ndio. Energy na.
Then kule kutanuka pia kwa nani zitapatikana nafasi hizi kwenye za kukimbia, hizi half spaces, utaona zitapatikana nafasi za timu kupata upenyo niseme, yes, za kupitisha hizo, yes, hizo passes, yes.
Yeah. Za kukimbia, za kupiga pasi. Ndio. Sawa sawa. Ndio zinaitwa half space. Sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo tukaona kilichotokea. Young Africans akapata goli la kwanza, yes, akapata na goli la pili, yes, akaingia pia na Mudathir Yahya, tukaona ile sasa kabisa.
Wakamleta na Mudathiri kwanza. Yeah. Yeye ndo alimsetia Max goli la pili.
Ni kwa hiyo nadhani mwalimu ameona kwamba maybe double striker haiweki kwa hizi timu ambazo zina sit back.
Ameona. Haiweki. Zina sit back. Yeah.
Exactly, yani timu ambazo zina sit back afu waweke double striker ni ngumu, wana enjoy, yes, kwa sababu wamecontain wawili wale hawana cha kufanya, yes.
Wana enjoy tu. Wana enjoy tu. Kwa sababu wamewacontain wawili hapa ndani. Yeah. Wamebaki viungo,
Lakini ukiwa stretch kidogo kwa kuongezea mawinga huku pembezoni mwa uwanja, obvious na wao lazima watataka kufanyaje, ku stretch, nafasi zitatokea na utazipata hizo nafasi na ukiweza kuzitumia unapata matokeo.
mawinga. Yeah. Nafasi zitatokea. Yeah.
Kwa hiyo mwalimu aling'amua zaidi kwa haraka kwamba yes, hapa nifanye hivi.
Mapema. Yeah. Hakuchelewa. Choo choo fanya sawa.
Na hiyo ndo uzuri wa kuwa na mwalimu ambaye anajua kusoma mchezo.
Sawa sawa.
Yes, na ana ile ongoing coaching, like wakati mchezo unaendelea ajue solution, yani baada ya kukutana na hizo problem like
Sawa sawa.
hapa nifanye hivi ili nifanye hivi.
Ongeze hiki, ongeze hiki.
Yes. Kwa hiyo ile ya kuongeza kitu kwenye mapana ya uwanja ikawa unamfanya basi ikienda pembeni kwa kiwanja, obvious lazima tunavyo, yes, kuna mtu lazima atadrift kwa nguvu.
Yeah. Kuna mtu lazima atadrift. Yeah.
Akidrift kwa nguvu, yes, akidrift kwa nguvu kuja kufika kwa winga, then maybe winga akapiga back pass, ule jamaa atabidi kufanyaje?
Boka huyo kapita. Ndio. Ah. Atarudi, atakimbia kurudi.
Atabidi arudi kwenye kwa amekuja amekupress, umepiga back pass, umepiga back pass, anarudi ndani, ukafanya akifanya mara mbili mara tatu, energy na drop, energy ikidrop ana lose concentration, aki lose concentration unafungwa.
Anarudi ndani. Ah. Tayari. Magoli yakaanza kuja.
Magoli yakaanza kuja, la kwanza, la pili, ukiangalia hata goli la tatu, yes, yani pressure kidogo tu ile, mtu amepigiwa back pass tayari.
Yes. Pressure tu kidogo. Eh. Sio alikuwa anawaza nini?
Unajua pale watu wanaweza wakamlaumu sana yule beki, of course unaweza ukamlaumu kwa sababu kama huja check shoulders, hujui nyuma kuna nini, kwa nini uache mpira?
Mimi simlaumu. Mimi simlaumu. Yes. Nani anakuja? Yeah.
Hilo ni kosa lake.
Maana ni kama alikuwa anaenda kuiomba, akajua kipa anakuja kucheza.
Yes,
Eti mimi ndo nilivyofikiria.
yes, hilo ni kosa lake kubwa alilolifanya, ni kwamba haja check shoulder then akaacha mpira bila kujua nyuma kuna hatari gani.
Yeah. Angetakiwa hata uzime kwanza. Alafu akaacha. Kumbe wana press hiyo, eh.
Lakini watu ambao wamecheza mpira au wanajua, sijui nitumie neno gani, lakini
Eh.
ile inaonyesha ni uchovu, yani inaonyesha ni kuchoka.
Ah, ni fatigue.
Mchezaji ambaye yuko vizuri, yani yuko fresh, ule mpira ataukimbilia, atatuliza, yani atatuliza afu ataangalia, kwa sababu atamuona Shalulile huyu hapa.
Fresh. Ataugadi kwanza. Eh. Atasubiri tunaenda wapi? Anakuja.
Lakini yeye kwamba "Ah, nimechoka, nipo hoi, hebu ngoja niuache golikipa adake nipumue."
Hebu ngoja kwanza leo. Kipa kumbe hajaja.
Yes. Sasa ile kupumua, watu Shalulile huyu hapo kati ya chuma.
Ana kashajua.
Kwa hiyo ndio ile niliyokuwa nazungumzia kwamba ukiongeza ubunifu kwenye mapana ya uwanja, wale wachezaji, ile safu ya ulinzi ikiwa stretched, ikiwa inatanuka, wanaenda kulia na kushoto, energy ita drop, wakichoka ndo watafanya makosa kama yale.
Ndio. Watachoka. Watapoteza concentration.
Ndo utakuwa wanafanya. Kwa hiyo yule mchezaji sidhani kama angeweza kufanya kile kitu dakika ya kwanza ya mchezo.
Eh. Haiwezekani. Lazima angekimbia angeketch achukue mahali.
Haiwezekani, kwa sababu angekimbia, angecatch up, lakini pale alishindwa kufanya ni ukimbilie mpira.
Yeah.
Ndio maana hata ushawahi kusikia anakimbilia polisi, like mpira anauacha utoke au anatoa mpira nje, sababu ameshachoka.
Anajizuia tu utoke alafu tuanze upya. Nipumzike kidogo.
Akiukimbilia ule mpira akiupata, aanze tena kuuseti, kuweka sawa, amishe, energy imesha drop.
Analazimika tena atoe.
Yes, kwa hiyo ni wali lose concentration.
Kwa pale alikuwa anajaribu kukimbilia tu polisi. Alafu anaangalia vizuri, kumbe polisi wenyewe wako naye.
Ehe, hajaangalia vizuri. Ah, unakimbilia polisi na kibegi cha bangi.
Kwa hiyo polisi na kiokia watu wiu wiu wiu.
Watu huyo huyo. Ndio hivyo. Kwa pale Frank John Magingi ali lose concentration kabisa.
Kati. Eh. Ah, aliuma tu meno pale. Ndio hiyo ukifanya makosa karibu na mchezaji mkubwa.
Ah, unaadhibiwa pale.
Ah.
Sasa ile ndio inaonyesha class.
Yeah.
Yaani kwamba umefanya makosa sawa, watu wanaweza kukuadhibu.
Na kuadhibu. Severely.
Yeah.
Yeah, anamfanya Pierre Shalulile afungue akaunti yake rasmi. Jamani, nilikuwa nasubiri Shalulile afunge. Kusema za ukweli.
Yes, unajua kama Shalulile asingefunga lile goli angejitengenezea sana pressure.
Angefunga nini? Pressure ingeanza kujengeka taratibu.
Yes, kwa sababu alikosa chance kama mbili hivi za wazi kwenye dabi alikosa, jana alikosa kama mbili.
Na kuanzia kwenye dabi alikosa. Na pia alikosa dabi nyingine ya tap in.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa pressure.
Kwa hiyo ilikuwa ni anaanza kujitengenezea pressure, na baadhi ya mashabiki hasasa wa timu pinzani walishaanza, "Oh, Shalulile, Shalulile."
Yeah. Waanza kupigia kampeni. Yeah.
Lakini kwa bahati nzuri mchezaji bora ni mchezaji bora tu.
Yeah, ana moment yake kama alika kwenye net.
Yes, kosa moja kati ya mpira kambani kabisa. Kwa hiyo pale yule jamaa amefanya kosa, lakini lile kosa lisingeonekana kama lisingekuwa capitalized na PeterShalulile.
Kama lisingeadhibiwa. Sasa. Yeah. Kwa hiyo PeterShalulile ni 100% rate ya kufunga kwenye mechi za ligi. Tunasubiri sasa ipunguze mwenyewe.
Yes, kabisa.
Yeah.
Mechi moja goli moja. Kwa hiyo ana 100% za kufunga kwenye mechi za ligi kuu.
Goli moja ya kufunga. Unaona akifunga kama goli ngapi hivi mpaka mwisho wa msimu kama ataendelea kupata nafasi?
Kama ataendelea kupata nafasi na kwa uwezo wake na kwa profile yake, naamini sasa hivi tunaweza tukaenda kusikia ile rekodi ya nani sijui ya mwaka 2000 na ngapi, Mohamed Machinga sijui goli 25.
Profile yake, yake. Ndio.
I do believe inaweza ikaenda kuvunjwa kwa sababu una Aziz Ki brother anapasia sana, na kama akijitahidi kutumia nafasi zake PeterShalulile 20 plus goals namuona kabisa kabisa, naziona ashindwe mwenyewe tu.
Inawezekana. Okay. Yeah. Anapasia huyo. Naam. Zinatokea. Zipo kabisa zile pale. Ashindwe mwenyewe. Tunasubiri tuone mwisho wa msimu. Tutakuja kukumbushana. Lakini sisi ni matarajio. Kwa sababu tunaona quality zipo.
Matarajio yes, quality zipo, vitendea kazi vipo, yako yanamfavor kwa asilimia kubwa.
Vifaa vitendea kazi vipo. Mazingira yote yanamfavor. Yeah.
Na mwalimu namuona anampa sana game time PeterShalulile, anacheza 80 plus minutes, 80 80 plus.
Anampa game time. Yeah. Hizi game zote ambao ni
Game ya jana amemaliza dakika 90, kwa hiyo anazidi kumjengea confidence, kumpa fitness level, kwa sababu msimu uliopita kucheza mechi nyingi sana akiwa na Mamelodi.
maliza ndio yayo ndio.
Kwa hiyo tusubiri na tuone, lakini naamini atafanya vizuri sana kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah. Ni unless Ture aingilie kati. Maana Ture akiingilia kati atamfanya ampunguzie game time.
Yes, of course, lakini bado naamini mwalimu kwa kuwa amefanya naye kazi Mamelodi Sundowns na anamjua vizuri, atazidi kumpa time zaidi na atapata time kubwa sana mbele ya Ibrahim Toure.
Yeah. Yeah, atampa time. Yeah. Sure, na ukiangalia kwa wale wachezaji wawili, Ture bado ni kijana kijana kuliko Shalulile, ana miaka 28 kama sikosei. Kwa hiyo maana yake yeye ana kama miaka mitatu minne mingine ya kwenda kucheza, lakini kwa Shalulile ni kitu tofauti. Kwa hiyo huenda Shalulile akajitoa zaidi kuonyesha ili amalizie career yake vizuri, sio? Well, kuna tukio lingine ambalo nataka kuliongelea kwenye game ya Yanga.
Ni the way Namungo walivyokuwa wana defend na kucheza hasa hasa kipindi cha kwanza.
Okay.
Yes, ukiangalia kwenye eneo la kiungo Namungo walikuwa very super. First half ile Awesu Awesu, yani unasema kwa nini hizi performance zao walizokuwa nazo kwenye hizi timu wasizilete kwenye timu kubwa huku wakija?
Wachezaji brilliant performance kwenye eneo la midfield. Juu nini nakwambiaje?
Unajua Awesu jana control yake ya mchezo, anapasia, ana gadi mipira vizuri.
Anapasia, control, ana drift pembeni.
Pia Jacob Masawe. Unajua Jacob Masawe ni mkubwa, kapteni wao yule.
Yes. Ndio.
Lakini
Kama winga kijana.
yani kama bwa mdogo wa miaka 24.
Yeah.
Sijui siri yake ya mafanikio ni nini, lakini Jacob Masawe ni topic kabisa.
Yeah, Mhm.
Inabidi iwe topic.
Topic.
Yani ni case study kabisa.
Afanyike ni case study.
Kabisa, kabisa.
Okay.
Yani inabidi
Yeah.
sema ndo hivyo, sometimes sijui kama tuna recognize hawa ma legend.
Okay.
Lakini Jacob Masawe huu unaweza kuwa ni msimu wake zaidi ya 15.
Amecheza misimu mingi.
Na kiwango chake huoni kikidrop. Yani huoni akidrop physically.
Ana perform pale pale. Yeah.
Yani ni kuna ile tu hali fulani kama ya uzee sijui.
Yeah. Ukimwangalia unaona kama mtu mzima sana, lakini shughuli ana sprint.
Lakini kuna time anakimbia, ana sprint na kwa habari za ndani kidogo nazozipata ni kwamba Jacob Raymond Masawe ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye mazoezi
Yeah, yeah. Yes.
yale ya fiziki, labda kupima, kufanya fitness test, ni miongoni mwa wachezaji ambao they are top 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 physically.
Yes. Wana score nyingi.
Wana score nyingi.
Yeah.
Hata kwenye sijui beep test, kwenye Cooper test, yale mazoezi yale unakuta yeye yupo kama sio wa kwanza basi wa pili na umri wake ulivyo.
Yeah. Yuko on top. Okay.
Kwa hiyo vijana wana mengi sana kujifunza kutoka kwake Jacob Raymond Masawe.
Kujifunza kwa mnyama Jacob.
Yaani umri umeenda sana sana, lakini ana ile hali fulani ya kujituma.
Fundi kabisa. Ila balaa lake. Anajituma mno.
Kuna muda jana alidribble mpira, alidribble mpira akiwa na Shadrack Boka. Unajua Boka anavyokimbia, lakini alidribble, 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 kapiga nini wanaitaje ile stop ya haraka ile, alafu akatani akapasia ndani.
Na maguvu. Yeah.
Yaani unaona the way bado mwili unataka, lakini umri wake sidhani kama anakosa miaka 40.
Bado mwili unataka. Ashacheza. Kwa hiyo anatakiwa kuwafanyiwe case study kabisa.
Hiyo study ni topic kabisa, ni kwamba brother unafanya fanyaje hadi unafika hapa.
Topic iongelewe.
Vijana wengi sasa hivi miaka 20 na ngapi tu
Tunafanya fanyaje? Shughuli haiwezekani.
Ana sprint kidogo haya.
Kwanza usikie hata kama amekumbwa na majeraha, yani usikii injury, usikii nini.
Okay.
Yani msimu unaisha amecheza zaidi ya game 25 plus, top level, dakika nyingi.
Akiperform kwenye top level. Yeah.
Kwa hiyo inabidi vijana sasa waanze kumwangalia lifestyle yake, waone anafanya fanyaje.
Jacob Masawe.
Yeah, ni Jacob Raymond Masawe, captain kabisa. Yes.
Captain, captain, captain. So credit kwa Jacob Masawe.
Yes, credit kwa Jacob Masawe.
Tunamrecognize.
Yes, pia na Namungo benchi lao la ufundi hasa kipindi cha kwanza mbinu zao zilikuwa bora sana.
Yeah.
Yes. Ukiangalia kiungo chao pale wakina Hamisi Alifa Nyenye, ulikuwa unaona Awesu Awesu, ulikuwa unaona kuna kitu fulani kipo pale.
Hawezi kufanya kazi.
Yes. Hata kuna bwana mdogo mmoja alikuwa anaitwa Cyprian Kipenye, alikuwa na vitu vitu, unaona yes, yaliyomo ya
Yes. So it was a good game. Na of course Namungo wamefanikiwa kuput one in the net. Wamefanikiwa kuwafunga Yanga goli. Bonge moja la goli rafiki yangu.
bonge moja la goli Albert Lukindo.
Impigo nyuma ya watu.
Yes, pasi fulani nzuri alafu watu waka
Wanakimbiza. Kuchokoza ile. Finishing nzuri kwenye near post.
kabisa.
Diarra amekuwa beaten. Pale mimi sikutegemea Diarra anakuwa beaten. Kwa sababu imepita hapa kwenye near post.
Nadhani pia wakati ule mpira anaenda kupiga Albert Lukindo, Ibrahim Bacca alikuwa mbele ya ule mpira like anakuja kublock.
Yes. Alikuwa anakuja kwa block. Yeah.
Sasa I think alizuia vision ya Diarra.
Okay, Diarra ni kama alikuwa okay.
Kwa Diarra kama vile hakuona, anashtuka tayari malipo kambani.
Anashtuka imeshapita. Yeah. Kuwafunga Yanga is not for everyone, brother.
Kupata goli mbele ya Young Africans ufanye kazi sana sana.
Mbele defense ile, brother, ni kitu kikubwa sana.
Yes.
Yeah, na Mungu anahitaji pongezi kwenye swala hilo.
Kabisa.